Kashapatikana sasa.
Okay.
Naomba unisaidie kutangaza mshindi, ndugu mtangazaji.
Ngoja kwanza, before that, unajua watu walikuwa wanazungumza vitu vingi, right?
Yes.
Kwamba inakwaje, mbona mtaji mshindi kila siku, mwezi mtukufu wa Ramadhani umeisha, inakwaje?
Yeah.
Sasa tukaona sio mbaya kwa sababu tuliahidi na ahadi ni deni, kama jinsi ambavyo watu wengine wanazungumzaga.
Yes.
Guess what, ladies and gentlemen,
Na kiti chenye cheupe Aloy. Mshindi atakuwa kike.
welcome to the show.
Karibu sana kwenye show.
Yo, surprise.
Oh, surprise!
Oyo!
Oh, hi
You look
Wakuficha.
baby.
very beautiful.
Mwah. Mwah.
Wakuficha.
Yes. Sasa sisi kikwetu so mbaya ukampokea mkoba mtoto wa kike.
Okay, subiri kwanza. Okay. Naomba nikusaidie. Okay. It's too heavy.
Mwekee tu hapo chini, hamna shida.
Very heavy. No, tunashika ili tujue kuna nini humo ndani.
Mbona nzito sana hivyo jamani, eh?
Karibu sana mama.
Asante sana.
Umependeza.
What?
Thank you.
Mara ya pili sasa hivi unaingia kwenye The Base on ITV and you look me, I don't know, yani like we mtoto ni hatari.
Very beautiful.
Eh?
Thank you.
Aloy, mbona umepata na kigugumizi fulani hivi amazing.
Of course, yani lazima unajua, ngoja nikwambie, rangi imetulia, yani mimi napenda rangi ya huu.
Amazing.
Asante.
Umenielewa vizuri? Alafu kitu kingine ambacho nakipenda kutoka kwako, you know what?
Yes.
Ni smile. Yani una seti nzuri ya meno like, hey!
Kashajua. Kashajua kwamba ana good smile. Alafu huwa analitumiaga vizuri pia.
Sure.
Alafu na lile wanasema nini? Chinese eyes sijui wanasema.
Oh. Mbona mnaniremba sana mndani mnanijaza?
Ndio watu walivyovote actually.
Lakini kiukweli kutoka moyoni ndio jinsi ambavyo ilivyo. Sio kwamba tunakujaza ndo kwa ubaya, no, tunajaza kwa sababu ndo inatoka kwenye mioyo yetu, especially mimi hapa.
Thank you guys.
Sijui wenzangu.
Mimi nitasema napenda nywele obvious.
Asanteni sana.
Ah, yeah, this hair is very good.
Okay.
Thank you.
Gauni, yes, I do love. Yeah, you look good.
Thank you.
Yeah, she's yeah. Napenda viatu virefu.
Nice.
So, kuanzia juu mpaka chini Lulu umetumia shilingi ngapi?
Asante.
Tuongee tu ule ukweli.
Siwezi nikakumbuka kwa sababu sifanyi, nafanyaga shopping like mara nyingi nyingi.
Okay.
Alafu kitu naweza nikawa nimevaa leo lakini nimenunua hata mwaka uliopita.
Okay.
Inaweza yani nikipenda kitu I go for it, nanunua, naweka, siku yote naweza nikajisikia tu kuvaa, that's how I do it.
All right. Okay. Hata mwaka mzima upite.
Hata kuotea haiwezi kuotea jamani.
Kwa quote I don't know, lakini labda hapa kitu ambacho ni expensive sana ni nywele na viatu.
Nywele it's how much?
Milioni hivi.
Milioni na inazidi.
Au.
Pole.
Oh.
Kiatu kinaweza kuwa kwenye 500,000, 6, 7.
Ya 400,000 na.
Basi mororo.
Basi mororo.
Tuko hapa kupromote movie mpya Elizabeth Michael, at the same time akiwa mshindi wetu kwenye ile top 5 ya wanadada
Mafekeche.
Ah,
warembo wanajua
Hongera sana.
by the way, jamani.
kuvaa.
Kwanza unasikia ulikuwa kwenye mchuano wa wasichana wengi, wote ni wazuri, lakini wewe ndo ukachaguliwa kuwa mshindi.
Yes.
Walikuwepo kina Eliza, I mean, alikuwepo Wema Sepetu, alikuwepo Jacqueline Wolper, alikuwepo Zari, alikuwepo Vanessa Mdee, alafu na wewe mwenyewe.
Wolper, Zari, Vanessa Mdee. Naye mwenyewe.
Oh my God, thank you guys for
Hongera sana.
Wewe unajua kwamba unajua kuvaa.
voting.
Did you know that?
Honestly, siwezi nikasema ninajua kuvaa,
Mike kidogo.
Yeah.
lakini kwa sababu mimi sivai kuonyesha najua kuvaa.
Okay.
Navaa au ninachovaa ni ninapenda kuvaa.
Okay.
So I'm not sure kama najua kuvaa, lakini kiukweli napenda kuvaa.
Alafu usikie watu wakwambia Lulu una damu ya nguo, kila nguo ukivaa.
Yeah, that's true.
Basi ndo comments za watu. Ah, Elizabeth
Thank you.
Na ngoja nikwambie kitu.
Michael ana damu ya nguo.
Kuna siku ambayo mama alikuchagulia nguo kwamba Lulu kivai itakutoa.
Yeah, you look good. Yeah.
Mama yangu kiukweli hajawahi kunichagulia.
Haja kuchagulia?
Alafu sio kipindi hiki tu. Tokea niko mdogo ananiambia nilianza kukataa kununuliwa nguo na yeye mapema.
Yeah.
Siku namwambia mama kama unataka kwenda shopping twende nikachague mwenyewe. Kwa ananiambia
Ah?
Vizuri wewe.
yes, ananiambia ulianzaga kukataa kuchaguliwa nguo mapema.
Ah.
Alijua kabisa kwamba huyu atakuja kuwa mvaaji mzuri.
Yes.
Nice one. Umetoa video, I mean umetoa movie nzuri.
Ni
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 noma.
noma, ni noma.
noma.
Nimeona teaser actually nimetumiwa na
Umeshapata fursa kuiona Aloy? Teaser.
Kwa nini hamjaona movie?
George.
Hello.
Kwa nini hamjaona movie mpaka leo? Why are you guys doing?
No, you know what? Kwa sababu tunaelekea huko, nataka unipe zile process za ile movie
Okay.
Jinsi kuuzwa.
kununuliwa kwenye mtandao.
Yes.
I mean
Sawa.
Yeah.
kwenye simu ya mkononi.
Hello.
Huyu ni noma. Director of course tulipiga naye Tulipiga naye story Karabani, akatuambia kuhusiana na production.
Karabani. Sure.
Nataka wewe mwenyewe uizungumzie production kwa mtazamo wako mara tu baada ya kazi ya director kuweza kufanyika na kumalizika. Unaitazama vipi toka pale ambapo umeangalia mwanzo mpaka mwisho? Comment zako mwenyewe binafsi.
Okay. Kiukweli, if it wasn't me ambaye niko kwenye ile movie, yani I'm taking me out of it.
Okay.
Ninaweza nikasema kwa Watanzania sanaa yetu ilipo mpaka sasa, it's one of the best
Yeah.
Okay.
movies. Siwezi nikasema ni best kuliko zote, lakini ninaamini hata katika zile ambazo ni best, it's one of them.
All right. Okay.
Perfect.
Unadhani ni kwa nini uliamua kumchagua Karban kuwa producer, director wa movie yako wewe kama Elizabeth Michael? Kwa sababu tulikuwa tunaongea na alisema kwamba sijawahi kufanya kazi na Lulu, but hii ni kazi yangu ya kwanza, alafu nategemea kufanya kazi zingine nyingi na nyingi. Kwa sababu gani? Lulu ni mtu ambaye alikupa sifa zako, najua unazijua kwamba ni mtu ambaye ukipewa kazi unafanya kazi, hauna utani sana, uko very humble nini.
Sure.
Unadhani ni kwa nini ameamua kuchagua wewe?
Ninachoweza kusema kwanza kikubwa, actually sio kama alinichagua, mwisho wa siku hii ni kazi.
Sure.
Na pia sio kwamba mimi binafsi nilimchagua. Kwanza mimi niko nafanya kazi na kampuni ya Proin.
Okay.
Kwa hiyo kama kampuni, kama watu wengi, ni mawazo ya watu wengi,
As a team.
Yeah.
tulihisi
Anaweza.
tunaweza, yes, anaweza, na tulihisi mimi na yeye tukichanganyika timu yetu tunaweza tukatengeneza kitu kizuri, and actually ndo kilichotokea.
Aina noma. Kama mjui Karabash ni moja kati ya Karabani.
Karabani, man.
Karabani.
Sorry. Kama mjui Karaban ni moja kati ya director wakubwa ambao wametengeneza video ya Alikiba, video nyingi za Alikiba pamoja na wasanii wengine wa muziki wa kizazi kipya Bongo Flava.
Amen.
Kusoma nje ni sio kwamba ni muhimu, lakini unajua unapokaa nje ya nchi unajifunza vitu vingi, you know?
Vitu vingi, exactly, exposure.
Na ni moja kati ya watu ambao hata production yake ukiangalia ni tofauti na testi za directors wengine kutoka hapa Tanzania. Turudi, juzi nilikuona kwenye Instagram kuna video ilikuwa imetupia watu ukiwaonyesha jinsi gani ambavyo wanaweza kununua movie yako kwenye mtandao, I mean kwenye
Yes.
Yeah.
simu. Ni tofauti, tumeshaona hiyo hali inatokea nje ya nchi, umenielewa, lakini kwa Tanzania inawezekana ikawa ni kitu kigeni kwa baadhi ya watu, umenielewa, kwa baadhi ya watu, lakini wale ambao wameishi nje ya nchi ama ambao wanatumia hizi internet wananunua kwenye iTunes, wananunua na sehemu nyingine.
Kipya kabisa.
Yes.
Mfumo huu ni kibongobongo ndo kama tunauona hivi.
Exactly. Naweza nikasema kwanza we are so proud kwamba tumekuwa ni waanzilishi, kwamba kama utaendelea, but tume make history, tumekuwa wa kwanza as Elizabeth na Proin Promotions. Sawa. Tunaamini sio mfumo rahisi sana watu kuelewa kwa sasa hivi, kwa sababu we all understand kwenye mapinduzi yoyote ya kitu chochote kuna kuaga na wanaita changamoto.
Okay.
You understand?
Okay.
Changamoto moja wapo ni hiyo, mtu akuelewi. Ah, mimi nishazoea CD bwana.
Yeah.
That's changamoto, you understand?
Sure.
Lakini at some point inabidi tuishi kutokana na mazingira. Sawa, fine, tulishazoea CD na sio kwamba tumesema CD tutatoa, tutatoa, lakini at least tunataka kuhakikisha tuna introduce mfumo mwingine ambao unaweza ukawafikia watu wengi.
Yeah.
Kwanza kikubwa, CD wangepata watu ambao wako Tanzania, lakini siku ambayo movie ilikuwa launched ni duniani kote ilikuwa inapatikana kupitia mtandao.
For real. Okay.
Sasa yale malalamiko ya mimi nakaa Marekani, CD
Yeah.
Siwezi kuona.
mpaka nipate baada ya miezi 3, sijui nini nini, hakuna tena.
Nini yalikuwa hakuna, okay.
Sasa tunajua hatuwezi kubalance vitu vyote. Sasa sasa hivi malalamiko tuliokuwa nayo ni hapa Tanzania. Ah, sio wengine tulizoea CD, fine ulizoea, lakini taratibu, na nina uhakika taratibu taratibu people will get used.
Sure. Ilikuwa inakatwa kiasi gani cha fedha kwa ndani ya nchi na nje ya nchi labda?
Okay, movie ya Ninoma au movie ambazo ziko kwenye Prime Box zinauzwa kwa shilingi 2500 tu.
Du?
Iwe kwenye mtandao, iwe kwenye nini?
2500. Ni 2500 tu.
Tu kabisa.
Tu.
Wakati zile ambazo zina wanatoa tena, bahati nzuri mheshimiwa amefanya kazi nzuri sana hii ya kubandika stika kwenye nani?
Kabisa kabisa.
Kwenye
Yani
Kwenye CD TCRA
CD za TCRA.
hamna tena ujanja ujanja ya.
na wafanye kazi yao. TRA I mean. Ilikuwa ni nzuri sana.
Unajua mimi nataka Lulu
Hizi samani, hizi za chini za wanavyoweka Kariakoo shilingi ngapi zile?
ndio zitakuwa zimetoka. Unafikiri pale zitakuwa zinauzwa shilingi ngapi kama sio 1000 moja? Na nahisi wanawakandamiza watu kama kina Lulu ambao
Of course.
Exactly.
Of course.
wanatoa movie alafu Wale ndio kutengeneza copy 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 copy
Kopi nyingi, yes.
Hope, yeah, sure.
wakuja kuuzia 500, 1000, 2000, 3000.
For real. Kwa hiyo ni bora wanunue hizi ambazo tayari zina stika ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ili
Yeah.
TRA.
kusudi kuweza kufanya hawa pia waendelee kumove vizuri. So mnaona hivi kwamba ndo mambo ndo mazuri. No, kila mtu anatafuta ugali mjini mazee. Okay, Emily alikuwa anasema?
Kweli.
Elizabeth Michael, hebu tupe kwanza zile process zetu za jinsi ya kununua vitu. Manake mimi nilikuuliza pale wakati tunakuja. Nikamwambia sasa mimi kwa mtu ambaye niko hali ya chini, nitawezaje kununua kwenye mtandao? Mtanielekezaje mpaka nielewe niweze kununua?
Simu zenyewe za Kichina wamefungia siku hizi.
Si amefungia jamani, Adita, are you serious?
As I said before, mtandao, I mean digital premiere ambayo tumefanya sio njia pekee ambayo Ni Noma itasambazwa. Ni Noma itasambazwa kwenye mifumo kama mitatu.
Okay.
Yeah.
Ila digital premiere imekuwa ni wa kwanza kwa sababu tulihisi tutawafikia watu wengi kwa wakati mmoja.
Watu wengi duniani. Sure.
Baada ya digital premiere tutafanya Ni Noma itasambazwa katika majumba ya sinema.
Okay.
Fine. Kwa hiyo katika mikoa ya hapa Dar es Salaam ambako kuna majumba ya sinema,
Oh.
Okay.
some people they get a chance ya kwenda kuangalia. And later on, I mean, njia ya tatu ambayo Ni Noma itasambazwa ni kupitia CD. Sasa ndio mfumo wa kawaida.
Ndo mfumo wa kawaida.
Ni noma.
Of course CD zitatoka, lakini ni kwamba tu hivyo inabidi tufuate process, tushaweka hivyo. Na uzuri sasa wa CD, mtu ambaye amei-download kwenye simu na mtu ambaye ameangalia
CD?
kwenye nyumba za sinema still anaweza akanunua CD, kwa sababu CD zitakapotoka zitakuwa zina include vitu vingi, sio movie tu.
Sure. Okay.
Okay.
CD itakapotoka kutakuwa na behind the scene, utaangalia Lulu alikuwa anakosea wapi, Karabani alikuwa ananifokea wapi.
Kabisa. Mimi hapo ndo nakokutaka hapo.
Ngapi?
Huko ndo nakokutaka huko.
Utaangalia interviews kama hivi katika kulaunch Ni Noma walipita sehemu gani na sehemu gani, wakaongelea nini na nini. Kwa hiyo CD itakuwa ni a
Aha.
Imebeba package.
full package, kwamba hata kama unayo kwenye simu you can also buy CD na ukaangalia vitu yani you see things extra.
Okay.
Sasa kwa sababu muda sio rafiki, Lulu, hii ni pochi yako.
Nice one.
Naomba tu nisaidie mic.
Very, very nice. Aha.
Pochi hii mwanadada, wewe ndo mshindi wetu.
Yes.
Tunachojaje kukiona humo ndani ya pochi?
Na mshindi, ladies and gentlemen, na mshindi wetu ni Elizabeth Michael.
Atufungulie. Ni
Michael.
Lulu.
Yes. Oh my God. Haujalia kama za Miss Tanzania hivi au Miss World.
Au kule Nigeria alilia kidogo.
Oh, that was huge.
Yes, Nigeria alilia unajua eh?
Nigeria alilia.
Yeah.
Oh, that was huge.
Ilikuwa nzuri sana. Safi sana.
Tunahamia hapa kwenye pochi.
Okay, nataka tu
Kulia kote ni
Nataka niwafungulie.
Yes, tunataka pochi
Oh,
unatufungulia.
yako tujue leo kuna.
nishike.
Ah, it's okay baby.
Yes, hapo it's okay.
Wow. Kwanza pochi ni shilingi ngapi hizi?
Okay. Depends with the design.
Msogezee mic.
Ah, okay.
Inategemea na design, so zinatofautiana.
Kwa hiyo design kwa mfano inaweza ikawa shilingi ngapi? Hicho ni karatasi kama cha supermarket hivi.
Bahati nzuri ipo chini nilipewa zawadi. Kwa hiyo I don't know how
Oh, okay.
Wow, kutoka kwa Baby Bubu.
much is it. Not baby boo, just a friend.
Okay. Sawa.
Una marafiki wazuri sana.
Okay. Mnataka niwatolee?
Naomba afu ufikishe salamu zetu kwa shemeji
Nataka simu ambayo unatumia.
Simu ambayo
Nataka simu ambayo
umsalimie.
natumia iPhone 6 Plus.
unatumia. Woo!
Okay, bei yake mnaijua obvious.
It's a lot of money.
Pamoja na Samsung sijui 6H, something like that.
What?
Subiri, subiri, subiri,
Okay,
Oh my God.
subiri. Hizo simu jumla kama 3M hivi.
leta tukusaidia kushika. 7, unazijua hizi?
Hizo unajua hapo ni milioni ngapi?
Ni moja, yaani sijawahi kuzishika kwa kweli.
7, unajua?
Zaidi ya milioni 3 hapo.
Aya, tunaendelea.
Aha.
Tena.
Okay.
Tunaenda.
Hiyo okay.
Mimi nitoe.
No, no need. Tunaenda
No, mimi ni mtoto wa kike, lazima niwe na kanga kwenye pochi yangu.
okay. Kuna kanga.
Nina kanga.
Ngoja niangalie huku kwanza. Mimi siruhusi kuangalia.
Nina kanga.
Kweli geukia huko kwa Loi.
Ah,
Nina wallet.
Wallet ndo muhimu kabisa.
Nina bag ndogo ya kwa ajili ya makeup ili isichafue the whole bag.
But okay, good. Yeah, makeup.
Yes, kama
Makeup ya mtu yone makeup unatumia.
Ila kwenye wallet pale usihame.
na just a powder MAC.
Woo!
Just a powder.
Very expensive. Ndio maana unang'aa wewe mtoto.
Anytime. Anang'aa muda wote 24/7. Tunahamia kwenye wallet Lulu, usinizuge.
Hey.
Kwenye wallet
Yes, tunahitaji kujua kuna how much.
kuna dorari.
Dola.
Dolare.
Toa, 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 toa. Ah, Lulu hamna bana.
Ah!
Toa bana, toa. Tunataka tuone.
Lulu, toa hizo dola.
Bana, nyie mna mambo gani watu mnakuja kuwa watu wa
Toa bana, toa.
Na hizo zitoe.
ajabu?
What? It's a lot of money. Mtoto unatembelea dola.
Ziko nyingi.
Dolare.
Hey!
Ziko nyingi, umesikia hela zingine?
Eh bana hey.
Kuna hela nyingi, nyingine zinakuwa kwenye mabahasha kama hivi.
Ni balaa, ni hatari.
Zingine ziko kwenye bahasha.
Ziko kwenye mabasha.
Toa, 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 toa.
This is how much?
Emi.
Lulu, hiyo ni nini?
What? Oh my God. Ngoja, let me show people.
Toa tu Lulu, wewe una jinsi, toa tu.
Ngoja. No problem, it's okay.
Toa.
Nini?
What? More than hii ni 1 million.
Jesus. 1 million.
Ah.
Oh my God.
Lulu, samani hizo ambazo zimetoka kwenye bahasha ni nini yani?
Kwani Lulu unakopesha? Eti Lulu?
Labda umepokea mshahara, sio?
Lulu. Lulu unakopesha?
Au umepewa zawadi?
Nina kampuni ya kukopesha binafsi, sijaifungua bado. Yes, kwenye bag yangu kuna perfume and this is Tom Ford
Yeah, very expensive. Wow.
It's how much?
Jasmine Rouge. Oh my God.
It's how much?
It's smelling nice.
Dola kama 500 hivi.
Even more.
Au 1000.
Even more, inategemea.
Ai!
Inategemea na size ya bottle.
What? Unamwona mpaka DJ7 kakusogelea.
Kwani wewe size gani? Subiri, hiyo ni kama dola ngapi?
Hii ni mils 100.
It's how much?
It's a dollar, alikuwa anasema dola kama 1000
I can't remember.
Ah, okay.
hivi. Kwa hiyo nenda ka calculate.
I cannot remember. Mimi sijui, sikumbuki bwana.
Umeletewa, eh?
Ah.
Na baby boo in the building.
Baby boo boo, my water in the building.
Basi bana.
Ah.
Plus, I have a notebook kwenye pochi yangu nikiwa na
Very, very, yeah,
Very nice.
kitu cha kuandika, like nimefikiria kitu au nimekuja hapa mkaongea na mimi kitu sensitive, mimi ni binadamu, naweza nisikumbuke, so
unaandika.
Yeah.
I write down.
Yeah, okay.
You know what?
Plus,
Hapo hapo, hold on, hold on. Unajua katika vitu ambavyo maishani watu wengi tunajisahau ni ku note down, kuandika chochote ambacho unakiona.
Ni kuandika.
Ni muhimu sana sana sana. Hongera kama unafanya kitu kama hiki.
thank you.
Sijai kufikiria kuona akasema na notebook.
Hatujai kumfanyia mtu interview akasema mimi nina notebook.
It means kwamba huyo mtu kichwani yuko very very smart.
Nobody. Very bright.
Ah.
Ah,
Ah,
Basi
smart.
hatujamaliza.
Yes, very smart.
mororo.
Hatujamaliza Lulu. Mimi ni mbea.
Nina hii ni foot beauty treatment cream kwa ajili ya miguu. I have a dry skin, kwa mara nyingi huwaga napauka.
Okay. Unapauka. Okay, sawa sawa.
And it's a set, ina nyingine ya mkononi.
Pochi ndo maana nzito.
I cannot find the other one.
Hapo power bank.
Where?
I don't
Nina
Iko.
know what is.
chocolate.
Oh, unapenda chocolate, right?
Yani nataka kuingia kwenye pochi guys.
Let me ngoja nikusaidie.
Chocolate.
Okay, nina okay, hii hapa
Power bank.
ni nyingine ya mkononi.
Takula hii baadaye.
So it's a set ya mguuni na mkononi.
Hii hairudi. Hii hairudi.
Okay.
Ayo, hii chocolate naomba nisikurudishie.
Yes.
Nikimaliza show.
Ii, aloi, okay.
Taambia mtangazaji, he, narudishe.
Sawa. Lulu nimeona. Hichi ni kinini hiki?
Okay, hiki ni kitabu cha maombi. Mimi I'm a very good Christian, so nikiwa kwenye gari, kama leo ninaendeshwa, so nikiwa kwenye foleni I read.
Okay. Sure.
Mara nyingi pia natembeaga na Bible, sema kwa sasa hivi unajua utandawazi, I can
Yeah.
Okay.
access Bible kwenye simu yangu.
Kwenye simu yako exactly.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi natembea tu na vitabu vya dini, vitabu vya maombi, nasoma.
Basi.
Jifungue wewe mwenyewe.
Exactly.
Na kama ulikuwa haujui, Elizabeth Michael ni mwanadada ambaye anapenda sana nyimbo za gospel. So sijawa surprise sana kuona kwamba handbag yake kwenye pochi kuna kitabu cha dini.
Cha dini
Yeah.
Sijawa surprise. Nyimbo gani ya dini unapenda kuimba?
au wasanii wa dini.
Asante sana kwa ushirikiano wako.
Napenda asante wengi. I mean, mpaka nasema asante wengi nini?
Okay.
Napenda wasanii wengi, but my favorite song sasa hivi ni kuna wimbo unaitwa Mwema wa Mkenya anaitwa Mercy Masika. It's very nice.
Sasa kwa sababu tunaondoka, mpe mic atuimbie tuondoke.
Sawa.
Au siku hizi, kwa hiyo siku hizi Justin Bieber basi tena.
Mama!
Justin Bieber katika koshi. Siku kuna
Jamani,
Sorry.
mawora. No,
Aloi!
I'm sorry.
naomba umsalimie. Naomba umsalimie shemeji yetu.
I'm sorry. Very, very sorry.
Nani?
Mawora, cheki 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 cheki. Kama ni DJ7, cheki cheki.
Da.
Nani
Cheki cheki huku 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 huku.
no, unajua kwa kama nani?
Amia huku, amia huku, amia huku.
What?
Cheki cheki cheki.
Amsalimie nani?
DJ7 anafanya nini?
Ah, no, you know, it's a boss actually. Ni boss.
I know, lakini started from the bottom now, yeah.
Kwa hiyo hutaki kumtania tania, ni brand kubwa, si kitoto. Wewe mtoto nini?
Elizabeth Michael.
Eliza hawajui huyu.
Najua.
Eh?
Ndio nataka nimwambie shikamoo da Eliza.
Eh.
Guys, jamani, tunarudi hapa hapa ndani ya ITV, yeah?
Acha, hold on. Tunaendelea au nataka niulize.
Kama kuimba.
Mi siimbi.
Okay.
I don't sing.
Nimekuona juzi kwenye nyumba moja nzuri sana kwenye swimming pale.
Yes.
Ndio umemaliza ujenzi ama?
Yes.
What?
Yes.
Umemaliza ujenzi?
Zawadi ya mami au ile sio ya mama tena, ile ni kwake.
Yes.
Yeah?
Yes.
Ni nyumba nimegharimu kiasi gani? Maana inaonekana ni nyumba kubwa alafu ni a lot of money.
Alaramani.
Wo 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 wo.
Seriously, jamani guys.
Bwana, nilienda kwa watu kuogelea.
Okay, jamani. Time now sio rafiki. Elizabeth Michael, mimi naomba niseme asante.
Asante.
Thank you
Tunatumai
Thank you.
guys.
Labda Eliza,
umeenjoy show yetu leo.
Thank you. Abe?
kitu kimoja tu, unapush gari gani sasa hivi?
Mi
Ah, na gari.
Umeshabadilisha?
gari ambayo nimepush nilivyokuja siku zile ndio hiyo hiyo napush leo.
Suzuki, Toyota nyuma.
Ah bana, subiri kwanza, subiri. Alafu hatukuoni na gari moja.
Suzuki Toyota nyuma.
Jua mimi nakuonaga, alafu sioni na gari moja.
Oh yeah.
Hem, tuambie.
Lulu simama tu. Hana shida, acha kumtania 7. Lulu amependeza sana, naomba to show the people kama jinsi ambavyo tumekuchagua.
Ana.
Very beautiful.
Jamani, tulikuwa na Elizabeth Michael humu ndani.
Wananitia uchizi.